Ya Ruto sasa.
Lakini leadership inataka tu kazi, na yeye alikuja kupiga
Kazi.
Kibaki hakuleta kitu mpya, alifanya tu vitu zenye alikuwaga na advice Kenyatta na Moi wafanye, hawakufanya, yeye akakuja akazifanya na ikafanye. Tukakuja tukakuwa na Uhuru. Uhuru hakuwa mwanabiashara, yeye alitoka kwa familia ya nini?
Anzia masomo, anzia masomo.
Ya biashara.
Ya biashara. Na ukumbuke Kenya ni nini?
Biashara.
Ni kampuni. Kampuni inafanya nini?
Inatengeneza pesa.
Biashara.
Kwa hivyo kitu Gachagua anasema ukweli ni mkambuni.
Siku tutakubali hiyo, tuko sawa. Lakini ni nini yenye Uhuru alifanya? Kwa sababu ametoka kwa familia ya biashara, ana marafiki wa biashara. Wakati aliiba, aliiba ndani ya sheria na ikafanya kazi hapa. Ndio maana hatukufanya nini?
Good thinking.
Hatukuandamana kwa sababu pesa, there is no such thing as legal money and illegal money.
It is money.
Money is money. The question is, is it circulating or not?
Good thinking. Kwanza tulia hapo tukuklapie. Wacha tuklap kwanza.
Sawa chama.
Hapo tuklap kwanza. Endelea sasa.
Nitakupatia example kwa nyumba yako. Leo tunataka tufanye economics ya nchi kupitia nyumba yako.
Na nyumba yangu, nyumba yangu.
Ukikuwa na 1,000 kwa nyumba alafu ipotee, lakini bado mmekula, unajua uta complain.
Mpango kwa nyumba sasa. By the way.
Lakini ukikuwa na 100 na ipotee na hamjakula, utapiga kila mtu hapo. Mpaka hapo tuko sawa?
Hata change siombangi change.
Mpaka hapo tuko sawa?
Good thinking. Good thinking.
So huyu mtu tunaweza prove aje huyu President Uhuru alitoka kwa familia ama serikali yake iliweza biashara? Amesucceed, wamesucceed kama familia kibiashara.
Kibiashara.
Inamaanisha hata tukipiga kelele mpaka kesho, oh Northlands, oh nini, kibiashara inafanyika. Hata wakakuchange wewe wakuweke, wewe unaweza shindwa. Inamaanisha tunaweza angalia na tuone Brookside ni yao, hii ni yao na inafanya ka.
Rubis. Na zinafanya kazi.
Lakini huyu tuko na shida moja tu, tuko na CEO mwenye kwanza hana fieldwork experience, hajawahi fanya kazi mahali popote.
Si mtu wa kibiashara. Ayali. Ni siasa tu.
Alianza siasa akitoshana na mimi,
Si ni hustler mwenzetu.
si hustler.
Sikiza upewe ujumbe.
Alianza kazi akitoshana na mimi na alianza kazi ndani ya siasa. Lakini inafaa mkumbuke, hakuna masomo inaitwa siasa, hakuna kazi inaitwa siasa.
Ni ukweli.
Siasa si kazi. Siku utakubali siasa ni njia ya kwenda kwa uongozi. Politics is a process to leadership. Politics is not the end. Ndio maana mpaka leo anasema mtajua mimi ni rais, kwa sababu bado hajasahau, akumbuki tulimaliza siasa, sasa mimi ni kiongozi. Hatukatai we ni president and we are supporting you. We are not saying you are a bad person. We are saying you are misusing the power, because wanasema hata maji chafu inaweza zima mo.
Lazimanga moto.
Kwa hivyo hata yeye anaweza kuwa mtu mbaya na roho mbaya, lakini yenye tulikuwa tunaomba ni hii pesa tunajua mmechukua, lakini simuache hata sisi tukutane nayo. Hiyo tu ndio tunaomba, hatuombi kitu kingine.
Tulia kwanza. Tulia kwanza. Endelea.
Unataka pesa itembee.
Itembee itufikie.
Tuibe wote.
Watu wanataka kujua kwa nini tunaendanga kwa street. Leo nataka mjue kwa nini youths wanaendanga kwa street. Because wanasemanga information is knowledge is power.
Next speaker ni wewe.
Now let me tell you why youths go to the street. This is the reason why you, kama hujawahi jua kwa nini watu waenda maandamano, nataka leo ujue. Shida zetu zote, huyu mzee aliuliza when did the rain start beating us?
Beating us.
Wacha nikujibu leo. Ile siku wale watu wachache waliamua tuambie MPs waende parliament wa amend kitu inaitwa Public Finance Management Act. Hapo ndio shida zote za Kenya zilianzia tangu 1963. Kwa nini? Utajiri yote ya Wakenya, pesa yote yenye KRA kama agency yetu ina collect inaenda wapi, chairman?
National Treasury.
No, inaenda wapi?
Inaenda wapi?
Wacha tukubali sisi ni wajinga, endelea.
After collecting the money, government development na shughuli za government.
Ngoja, KRA iko na account.
Hawana.
Milionia 3D.
KRA ni agent. KRA ni kama mtu mwenye huwa ana collect rent.
Hawana account.
Kila ministry iko na department ya KRA ya collection.
Ni kama landlord.
Hiyo pesa yote inaenda wapi?
National Reserve ama?
Tuko na kitu moja hii Kenya inaitwa Consolidated Account.
Pande. Oh, hiyo ndio National Reserve.
Unasikia kitu inaitwa nini? It is consolidated. Nataka uangalie meaning of consolidated. Inamaanisha kutoa pesa hapo ni kama kutoa maji kwa mawe.
Weka pamoja.
Iwezi toka.
Consolidated Bank.
And we only have two types of revenue. Revenue ni nini? Njia ya kupata pesa. Acha leo tuongee Kiswahili. Unajua mnasemanga vijana Kiingereza mingi, hata mimi sijui. Acha niongee Kiswahili.
Ongea tu yote. Hiyo ni imekuja, ongea yote.
Pesa yote yenye tumecollect inaingia wapi? Kwa consolidated account. Hiyo ni yetu ya Wakenya, hiyo si ya mtu, hata si ya serikali. Na siku hiyo imewekwa kwa katiba. Iko. Na tuko na njia mbili ya kupata pesa. Na kwa nini tunahitaji pesa? Tufanye, tulipane mishahara na tufanye maendeleo. Hakuna ingine. Si kampuni zote zinafanyanga kazi hivyo. We offer our products and services, tupate pesa, tulipe kuanzia secretary mpaka CEO, yenye inabaki usikie sijui kampuni yetu imejenga building hapa, tunaendelea, si ndio?
Yes.
Sasa tuko na njia mbili ya kupata pesa kama Wakenya, kutoka kwa tax yetu sisi, na ya pili kwa njia ya mkopo. Na tunaweza kopa hapa ama tukope nje.
Nje.
Haijalishi tumekopa wapi. Pesa ikishakopwa inafaa iende wapi? Consolidated. Kwa nini narudia hiyo? Kwa sababu wakati parliament ilienda ikabadilisha ikasema now the CS of Treasury can allocate your money that is borrowed from outside, external borrowing, he can allocate it to projects without doing what? Before it hits the consolidated account. Umeelewa hiyo?
Hapo ndio shida yetu. Hapo ndio shida iko.
Umeelewa mbona watu wanaenda kwa street? Wacha sasa nikuambie kwa nini inakuaffect. Hawaendangi kukopa na jina yao, wanaenda kukopa on behalf of who?
Kenyans.
Kenyans. Kumaanisha hiyo pesa lazima ifike kwa account ye. Wacha nirudishe kwa economics ya nyumba. Bibi yako anakuambia nimekopa pesa kwa jina yako, wewe ndio utalipa, lakini hii pesa nimeenda nayo umalaya.
Chama yao.
Umeelewa?
Ainangi malaya.
Sisemi wewe.
Eh.
Umeelewa hiyo? Yaani nakopa kwa jina yako, wewe utalipa, lakini mimi nitaenda niiharibu.
Wewe utalipa tu, lakini hiyo pesa inaenda kwingine.
Ujui imeenda wapi?
Unajua inamaanisha nini?
Tell us.
Uko na kazi mara tatu. Kumaanisha kama ulikuwa unahitaji shilingi 100 kwa siku, kwa sababu hii pesa yenye mtu amekopa haijafanya chochote, unahitaji 300. Hivyo ndio Ruto ametufanya. Yaani sasa ile pesa yenye sikufaa kutumia natumia sasa, na bado anani tax kwa sababu ya pesa yenyewe amekopa na mimi sijaona na anaitumia.
Na anatumia kwa starehe zake. Making sense.
Wacha nikupatie example. Morara Kebaso alikuwa anasemanga kitu ya maana na sijui kwa nini haku complete hiyo process.
Alishinda.
Wakati unasikia mtu anaweza kopa pesa na ikuwe allocated, kuallocate pesa ni kufanya nini? Kuiweka kwa matumizi. Na anaweka kwa matumizi ya vitu zenye haziko. Matumizi ya kwanza, stadium. Na hiyo stadium hakuna.
Kirangiti.
Ya pili, barabara. Hiyo barabara hakuna. Ya tatu, mashule. Na hizo shule hakuna. Lakini mwenye alikupea hii pesa amekuambia in 2 years nataka pesa ya atafanya aje?
Na plus profit.
Bei ya mafuta itaongezeka ama itaongezeka?
Taongezeka.
Itaongezeka. Tax zote mpaka za pay bill zitaongezeka ama hazitaongezeka?
Taongezeka.
Transaction cost itaongezeka, itaongezeka?
Taongezeka.
Kwa sababu inabidi achangishe changishe kwa pesa yenye ameku. Lakini
Ah, huyu sasa amefika saa hii ameanza.
We keep your information.
Amefika saa hii na ameanza ujinga. Peleka ujinga mbali. Peleka ujinga mbali bana. Ujinga bado tunakuanga tu. Wewe unakuwa na information kweli? Jisaidie na hiyo information. We pumua pumua as we deal with that and rude. We pumua kwanza.
Huyo ni wazimu, huyo ni wazimu.
Wacha kupita hiyo. Wacha pumua kwanza. Hiyo point isipotee. Apeleke kwake. Enda na yeye kwanza, enda na yeye. Ajisaidie kabla alete information. Useless. Hii ni knowledge yenye ni free. Haya, sawa. Weka mkutano yako huko.
Sawa, waya sawa. Asitusumbue.
Commercial break
It was a
Sijui kama mnaelewa.
kidogo hapo.
commercial break. Kidogo hata tukuwekee silent. Hii kitu haiwezi kuwa na wesh. Hii hatuwezi weka na kelele. Hii ni class ya free. Aiendelea.
Sasa bado unaweza fanya hivyo na watu waishi.
Yes. Yes.
Bado unaweza enda ukope hiyo pesa, uibe na watu waishi.
Ehe.
Wacha sasa nikuonyeshe nini inaleta watu kwa barabara.
Ehe.
Wanasemanga usijali vile mwanaume mwingine anatengeneza pesa, iwapo malizieni haingii mfukoni mwako.
Kidogo nyuma tafadhali.
Yaani mi hata kama wewe ni mwizi, bora uniibii mimi, tuko sawa. Sio unaendanga unaiba, ukishikwa na askari ni shauri. Sasa wacha nikuonyeshe serikali iliingiaje kwa mfuko yako, na ndio maana tunakujanga kwa street. Yaani baada ya kuiba kwa jina ya nchi, walikuja mpaka wakasema kuna hii kitu inaitwa masomo. Article 227 of the Constitution says every child in Kenya has a right to free education.
Education.
Lakini bado tunasema aje? Tufanye hivi, hii education to reduce capitation. Capitation ni nini? Leo tuelewane ndio watu waelewe maana ya jina capitation.
Upkeep ya mtoto kwa hiyo shule. Both lunch nini?
Nganga, unasemaje?
Kuna mtu ana
Topic imeshika vizuri.
Capitation inamaanisha pesa ambazo zimechukuliwa kutoka kwa ushuru wenu tumeiweka wapi? Kwa masomo ama kwa kitu fulani, ndio nyinyi cost yenu ifanye nini? Ikuje chini. Sasa anakuja anachukua hiyo, anapeleka wapi hiyo pesa? Anapatia MP, anapatia. Ndio maana mnasikia hizo mabursary ziko mpaka hapo. Tumeelewana? Ni kama upatie, tunarudi kwa economics ya nyumba, upatie bibi yako 1000 aende anunue nguo, alafu uende umuibie hiyo 1000, alafu umletee umwambie ulipoteza hiyo ingine na unajua sasa utanilipa, shika hii.
Unamrudishia ile ile. Na unaona
Hivyo ndio serikali inatufanya. Usidhani ati ni kitu kubwa, ni hiyo sasa ndio wanatufanyia, sio kitu kubwa. By the way, nataka muelewe,
Hey bwana. Leo hii imeshika.
Uko sawa, endelea.
kama mtu mjinga na ni mwizi anaweza kuwa mjanja, na mwizi amesoma anaweza kuwa mjanja kiasi gani? Sasa tofauti yetu na hao ni ati tuna deal na wezi wajanja. So where is the biggest effect mpaka saa hii? The biggest effect ni unalipa deni na hiyo deni yenye unalipa.
No bwana.
Wacha information ya Wacha ongee, wacha ongee, wacha ongee. Mwache ongee. Cheki.
Hold your wisdom, pumua.
Hold your wisdom.
Hold your wisdom. Let us see.
Wacha tusikie anaongea nini.
Thank you. Yes. Yes, thank you. Information, one information.
Number one, don't get angry.
Yes.
You don't mind, don't mind.
Sio
Don't
Don't mind.
angry, siwezi kuwa nimesha kula nimeshiba.
Anakaanga hivyo. Sawa.
Yes, I am not angry. Ile kitu nataka Yes, haina
Angry, not hungry.
Achana yeye.
shida.
Don't waste your wisdom.
Yes.
Hold.
Wisdom yako usi waste. Nilikuwa nataka kukuuliza hivi. Unasema stadium hakuna.
Is it a question or an information?
Ndio maana I want to inform you ya kwamba I have information ya
Wacha tu aongee, wacha aongee, wacha aongee.
Inform the house.
kwamba tayari tuko na Talanta Stadium kubwa Ngong hapa. Enda saizi. Umesema hakuna stadium hata moja.
Huyu haongei siasa.
Unyama, sio siasa. Nimesema hii hakuna. Hey, yes. Hey, hey. Haya, second information I want to tell you ya kwamba wakati Ruto aliingia kwa serikali na Gachagua, alituma Gachagua aende treasury mahali unasema consolidated hapo. Alipata kama pesa yote hakuna, panya ndio iko hapo.
Consolidated
Hey, sasa tayari you must know.
Ignore, ignore. Don't answer. Ignore. Ignore, ignore. Haya, ignore.
Akili ni maji iko hapo.
Bunge.
Ignore, kindly ignore. Usijibu, wewe endelea. Pahali uliachia tuendelee.
Hii ni kikao ya wanaume, si ndio? Na nataka tukubaliane kitu moja. Hakuna mtu mjinga, labda tu matumizi ya akili.
Sawa, we ignore hiyo, ignore hiyo, tuendelee.
Mpaka hapo tuko sawa?
Ignore, ignore.
Ni matumizi ya akili, msimlaumu.
Ignore. Ignore. Ignore, ignore. Tuendelee. Tuendelee.
So solution iko wapi?
Ehe.
Hatuchaguangi rais, hatuchaguangi rais ama MP ama mtu yoyote kwa sababu ni mzuri. Kwa hii dunia yote hakuna qualification inaitwa good. At you know Gor Mahia will win the Premier League because the coach is a Christian.
Raundi polisi ilichukua.
Umeelewa hiyo? Yes. Lazima ucheze, ung'ang'ane, Mpaka ufunge ba. Hatuchaguangi governor kwa sababu ni mzuri. Tunamchagua kwa sababu ataturahisisha kukutana na pe. Hatuchagui mtu kwa sababu ya kitu ingine, ndio tukutane na pesa haraka. Kwa nini? Tumekuwa na mikutano ngapi kama Wakenya? Tulikuwa na mkutano ya kwanza ya Freedom Fighters, walitaka kukutana na Uhuru wara wakaona huyu mzungu anakaa sana, tutapigana ndio tukutane na Uhuru. Si wakakutana na Uhuru 1963. Wakaona hata huyu wetu wanatutawala na one party state, tunataka tukutane na democracy. Wakang'ang'ana from 1989 to 1992, wakakutana na nini? Multi party democracy. Tukakuja 2002 tukasema tunataka tumalizane na KANU, tukutane na another new form of leadership. Si tulikutana na NARC. Ikafika 2010 tukaona hatuna katiba, tunataka tukutane na katiba mzuri. Vile walimaliza ikakuwa tunataka tukutane na maisha mzuri, tunataka tukutane na pesa, kwa sababu pesa si kitu ya maana, lakini ni kitu cha lazima.
Ni kweli.
Sikutaelewa hiyo, tukosa si ya maana, lakini ni ya lazima.
Ni kweli. Ya lazima. Upende usipende.
We hapo mnanikanganya
Upende usipende. You need money. Ni lazima tu kuwe na pesa.
Yani si ya maana.
Si ya maana lakini ni lazima.
Na ukitaka kujua si ya maana, hata Mungu amesema aje kwa Biblia, anapatia mpaka ule mwenye amela, lakini hata mwenye amelala hatapewa chakula, atapewa bado ni ya maana, ni ya lazima.
Amelala. Pesa. Ehe.
So kwa nini tunagombana na Ruto? Kwa sababu tu anafanya tusikutane na pesa.
Ni kweli.
Sasa kuna wezi wawili hapa na hakuna biashara clean.
Ni kweli.
Las Vegas in America was built by drug dealers wenye walikuwa wameshauza drugs both in Mexico and South America, wakashindwa watainvest wapi. They decided to invest where?
Las Vegas.
Do you think the American intelligence haikukuwa inajua?
Ilijua
Lakini kama watajenga wache waje.
wajenge.
New York ilijengwa na pesa ya drugs by the Italian mob. Hao ndio waliua JF Kennedy kwa sababu waliona vile amekuja kutuweka jela. Sasa sisi tuko watano na hao watano wako na 500, hao 500 wako na 5,000 na yeye ni mmoja na familia yake, itabidi yeye aende. Ilibidi yeye aende. Turudi penye nilianza, hakuna chochote inatengenezwa na amani isipokuwa mchoro. Kuchora peke yake ndio inahitaji amani. Biashara si kitu rahisi. Ndio maana hata kwa biashara tunaitanga hostile takeover. Si mchezo, yani unacheza cheza hivi unanunuliwa. Sasa tofauti ya Ruto na hao wengine ni gani?
Ehe.
Hawa wanaichukua kabla iende
kabla ifike.
kabla ifike.
Ishapotea.
Alafu sasa shida hiyo sasa, hata ikishachukuliwa haikui.